Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Likitoka hili linakuja lile, sijui nifanye nini isijirudie. Maisha yangu yamekuwa kichomi, shida mabala, mbona kwangu hazikomi. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini? Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini? Naamini yatakwisha, naamini yatakwisha.
Wewe Mkenya? Ah, kumbuka na mimi au uko na simu?
Umenitia nini hapa?
Ah, okay. Jamani, mimi nimewaiteni hapa. Nataka tukae tuongee kuhusiana na Shebi. Tuko hapa kwa ajili ya Shebi kama mnavyojua. Jamani, Shebi hana kazi, hana elimu. Si umenielewa? Na sasa hivi maisha ni magumu sana. Mimi peke yangu siwezi. Kwa tunatakiwa tusaidiane kwamba tunamsaidiaje ili aweze kupata saluni yake. Kama mnavyojua Mwavita alikuwa na mwanamke anaitwa Mwavita. Mwavita karibu kila kona. Kiufupi kamharibia maisha yake. Ina maana sasa hivi Shebi kila unapomtafutia kazi saluni yoyote hakuna anayemkubali. Kwa sababu ya Mwavita kaishaharibu. Sasa basi mimi nimeona, nimekaa nimefikiria, nikasema kwa nini iwe hivi? Kwa nini tusimsaidie Shebi? Kwa sababu sisi wote tunampenda. Wewe unampenda Shebi? Hujui kujibu?
Nakusikiliza.
Ah, ile ulibeba mimba tu. Na wewe usimpenda Shebi? Sasa kama tulimpenda Shebi, kwa nini tusimsaidie basi? Nachotaka kusema mimi ni kwamba sisi wote tuungane, tujichange, tumfungulie Shebi saluni ili aweze kujikwamua kimaisha na sio kujikwamua yeye na matumbo yenu. Na mimi pia, japo mimi nina pesa yangu, lakini wote atatusaidia. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni kwamba wewe ujitoe, mimi nijitoe, na wewe jitoe. Kwa sababu wote ni wanawake zake. Tuweze kumsaidia. Lakini sio tukae hapa watu kwa kumsubiri eti mwana ndo atoe hela ya kula. Tu mwana kwa kweli mimi pia nishachoka. Kwa hiyo Mkenya kama Mkenya, na kwenu mnatumia nini? Kwacha? Kwacha?
What is kwacha?
Kwenu mnatumia pesa gani?
Kenyan shillings.
Kenya shillings. Aha, basi Kenya shillings hizo utazitoa kwa ajili ya kumsaidia.
Yenye ina dhamana kubwa sana kuliko Tanzania.
I don't care. But ninachosema ni kwamba utamsaidia Shebi kwa hiyo Kenya shillings yako unaitumia.
Kwa taarifa yako.
Na wewe sijamalizana na huyu. Na wewe wa nchi mbovu. Najua kabisa kwamba wewe unachezesha michezo, unacheza michezo na mara ya mwisho nimekuletea laki hizo. Hizo count, hesabu. Laki ngapi nimekuletea wewe?
Tatu.
Tatu. Basi kama jina lako tatu. Kwa zile laki tatu sasa najua huwezi kukosa vile hela vya kujazia jazia. Fanya mchakato tumsaidie Shebi. Wote tunampenda. Upo Mkenya?
Naweza ongea sasa.
Aongea ruksa.
Haya. Kwa taarifa yako, sisi Kenya hatutunzi wanaume. We don't take care of men. No, it's a taboo. I don't know how you Tanzanian women are used to doing this. Maybe ndio maana mko na laana. But in Kenya, Kenyan women are being taken care of na Kenyan men.
Yaani hiyo kwa Kiswahili ndo niniongee Kiswahili. Maana yake yani.
Hivi Shebi na mwanamke wake wanachukuliaje mimi?
Kwa nini Bigi?
Juzi ametolewa dhamana mwanamke wake, lakini nasikia sasa hivi hayuko mjini. Ametoroka na Shebi hajanifuata kuongea na mimi kitu chochote kuhusiana na ofisi yangu. Nimeingia gharama kubwa sana kurekebisha ile ofisi mpaka sasa hivi nafanya kazi. Lakini Shebi hajawahi kunifuata kabisa. Kwa hiyo ananilimbia yani.
Bigi, mbona unatumia nguvu sana kwenye kuongea wakati wadogo zako sisi tupo? Eh? Shebi mtoto mdogo sana, hawezi sisi kutushindwa.
Halafu na kuonea huruma sana jinsi unavyosikitika kuhusu huyo mtu. Hata mikononi hajai. Sawa Bigi? Wewe niambie tu. Tumfanye kitu gani huyo mtu?
Ndio maana ile jambo nimelifikisha kwenu sasa hivi, na huu ni muda wa kufanya kazi.
Bigi, usiwaze. Yaani hata ukitaka, yaani kwanza wewe niambie tu mwenyewe kwamba unatakaje kwa mazingira yapi. Mimi ule ukitaka hata nije nimfinya, naweza kumfinya vile vile afa akaja smart tu.
Hii kazi iwe ya haraka iwezekanavyo.
Usiwaze. Tunamaliza dakika 0.
Naomba ufanye kazi.
Usiwaze Bigi.
Nasema hivi, kwetu Kenya wanaume ndo wanatunza wanawake wao na watoto wao. Sio wanawake kutunza wanaume zao, haijaifanyika popote. Hata kwenye maandiko imeandikwa kuwa mwanaume ndo anafaa kukuwa anatunza mwanamke wake. Anafaa aende nje atafute hela aje provide for familia yake, not the other way round. Kwa hivyo mimi mnitoe hapo.
Sasa iko hivi, tusipoteze muda.
Wanawake hawatunzi wanaume wao.
Mimi binafsi yangu, kwa upande wangu mimi Tatu mwenye zangu tatu, sina maokoto ya kumsupport Shebi. Yaani kifupi sina chochote. Mimi nipo hapa, kazi yangu nataka nile bule, nilale bule, nikae, nimlee mtoto wangu mpaka hapo Mungu ataponijalia kujifungua. Kwa hiyo saa hizi unaponipa jengele la kusema nianze kutoa pesa, sijui nimchangie Shebi, mimi natoa pesa wapi?
Tatu. Nakumbuka mara mwisho nimekuja kwako nimekupa bei gani? Laki hizo.
300,000.
Ehe. Sasa tunacheza michezo wewe.
Wewe unajua matumizi yangu ya siku? Unajua kwa siku natumia shilingi ngapi? Sikiliza nikwambie shoga yangu. Mimi nacheza michezo kwa ajili ya kwenda kutunzana. Ujue sisi wanawake wa Uswahilini sifa zetu ili tupate kiki, tupate majina. Wewe unafikiri kulipata ile jina la Tatu mwenye zangu tatu unafikiri ilikuwa mchezo? Mimi ni hodari wa kutunza. Na kwa sababu sijasoma, sina ajira serikalini. Ajira yangu ndo michezo. Tunacheza ili tukatunzane. Nikienda kutunzana shoga yangu ninatunza kufuru. Hakuna mwanamke anatunza mtaani kama mimi. Ile 300,000 ulionipa ile siku ulionipa, kesho yake iliisha. Wewe unaniambia mbaya 300,000 sasa hivi hapa nilipo sina hata 100. Niko mweupe kama unga wa sembe.
Kwa hiyo mtu mwenye hafanyi kazi hana hela anaenda kwenye shughuli kutunzana.
Aha.
Kweli
Ehe.
kweli wehu wawili wanafaa.
Wewe unasemaje?
Wewe unani na nani sasa? Wewe unani na nani hapa?
Sasa Shebi hana hela, ndio huyo anaenda kutia mtu mimba mwenye hana pia hela, ila anajua kutunzana.
Kwa hiyo mwehu huyu na Shebi.
Kwa hiyo mimi chizi, si ndio?
Wewe na Shebi sio wewe peke yako, na Shebi pia chizi.
Kia nikwambie Mkenya, huku Tanzania kwetu, hususan sisi watu wa nchi mbovu tunavyoishi.
Kwa hiyo
Kazi yako unakuwa unatunza, watu wakiwa na shughuli ndio wanatunza. Siku na wewe ukiwa na jambo lako, watu wanakuja kurudisha zile pesa. Subiri misiku nikijifungua. Hapa patakuwa hapatoshi hapa. Watu watakuja kutunza miela hivi.
Wapi?
Na vikundi hivi. Na vikundi hivi. Huyo Shebedu kama anataka asaidiwe, asubiri nijifungue, watu wakija kunitunza kwenye shughuli yangu, nitamsupport, lakini kwa sasa hivi niko mweupe kama unga wa sembe.
na mimi naye kwa ufupi nasema hivi, siwezi toa hata shilingi moja eti nampatia Shebi.
Tutasubiri sana.
Shebi aende pale akatafute kazi afanye. Afanye, yani hata kama ana sweep the floor, akienda hata kumop pale hospitalini ama hotelini, apate hata kama ni 1000 2000, aje agawegawe kila mtu.
Sasa wewe sweep the floor ndio ungemwelekeza huyu ndugu yako wa nchi mbovu asiyejua hata maana.
Lakini mimi sitaki kujua mimi. Mimi nina hela zangu, sitaki.
Sasa nisikilizeni. Wote simtaki kutoa msaada kwa ajili ya Shebidu. Sasa hapa kuanzia kesho kitakacholika hapa ndani msiongee chochote. Na msipopikiwa msiongee.
Shebi, unajua mimi nakupenda, ila tatizo uko na Mwamvita. Unajua mimi sipendi kugombana na wanawake kwa sababu ya mwanaume. So the time ukiwa free, ukiona uko peke yako, I'm here. Sawa.
Lakini Maua, mbona tunaweza tukawa pamoja na Mwamvita asijue na mapenzi yetu akawa ya siri, mtoto asijue?
Siri?
Yeah.
No.
Tufanye tukijaimo kimya kimya.
Fanya kitu kimoja. The time ukiachana na Mwamvita utanifuata. Sawa? Mimi niko tayari kuwa na wewe. Ila tu ukiwa peke yako. Yes.
Maua, kilichonileta hapa ni kukuambia tu kuwa Mwamvita kwa sasa hayupo Dar es Salaam.
Are you sure? God.
Lakini pia mimi na Mwamvita tulishaachana,
Oh my God.
na lingine kuwa kwa sasa mimi niko available, ukitaka kunitumia muda wote unanipata
Yani, sijui nikwambieje jinsi ninavyojisikia. Oh my God. I'm happy. Nimefurahi. So now we can go Zanzibar, Dubai. Yani sehemu popote tunaweza kwenda.
kokote pale.
Jamani. Okay. Let's do this. Okay.
Ya kwangu.
Yes.
Asante sana.
It's okay.
Thank you so much.
Come on. Oh. I'm happy.
Asante sana.
Nimefurahi sana.
So, shukrani sana. Baadaye.
See you.
Okay. Bye.